Si mizigo tulizoea tu kwamba yani, na maana mtu akija akikuwekea ukasikia hii ngapi shilingi kadhaa, ukimpa anaondoka, wewe ukajua umeshamaliza.
Sasa.
Kumbe unafanya tofauti. Kwa sababu gani? Hii box inahitaji tujue kwamba je, huyu mtu amenunua na ni kweli na risiti? Unaona? Kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya maendeleo ya Tanzania yetu hii sisi sote. Lakini sasa mimi dada, mimi najua nikianza ukiniambia hizi box zote zina marisiti nitakataa. Mizigo mingi mimi nimepokea, mingine haina nini?
Haina risiti.
Kwa sababu gani? Kulingana na jinsi tulivyokuwa tumezoea, kitu kingine mimi sijui. Unaona? Lakini kumbe si utaratibu. Ila sasa nilikuwa naomba mzee, kama mnaweza kutusikiliza kwamba tuweze kupewa onyo kwamba na sisi tuweze kujifunza kwamba kumbe kupokea kitu bila risiti ni marufuku.
Tunajua sema ile ni kosa kwetu ya kweli. Kwetu Kongo wanaandika maduka, kila duka naandika ni ya Yumba, ni ya Ilunga, ni ya nani. Hapa maduka ya huku kwenu haina majina, tutajua vipi?
没得麻辣提数，一阵子没得麻辣提数，一枪刚强上来，一张嘛你咪咪一波应该不独立吧，爷爷爷爷枪刚强上来，不理在爷。哎，一波么叫爷啊？
Kitu tu hamna shida, lazima. Sasa hivi fanya biashara kama hamna risiti lazima wewe kama hamna shida, lakini risiti lazima. Kitu mimi tayari kupe yeye risiti. Sawa? Hamna shida. Masi leta hapa wewe mwenyewe uitwa. Sawa?
Jina,
Jina ni.
Telephone number.
Sawa.
Katika mwendelezo wa zoezi la kukagua wasafirishaji wa mizigo, tunaona bado matatizo yako kwa wasafirishaji, kwa kuwa mizigo tunayoikamata inakuwa aidha ina risiti ambazo ni za tarehe za nyuma au wame under declare. Kwa mfano kwenye ile station ya kwanza wasafirishaji wale walikuwa na wateja wao ambao ni Wakongo, walikuwa na mizigo, lakini hii mizigo kulikuwa kuna viroba kama 90 na risiti zimeandikwa vizuri viroba, namba za viroba. Kwa hiyo ukikalkulate kwenye zile risiti namba za viroba ni 68, na jumla viroba vilivyokuwepo pale ni 90. Kwa hiyo unaweza ukaona kuna viroba kama 22 vilikuwa havina risiti. Kwa hiyo bado upo udanganyifu kwa wafanyabiashara, kwa kuwa baada ya kukamata mizigo hiyo tulienda mpaka kwenye sehemu ya wafanyabiashara ambao wamefanya mauzo ya bidhaa hiyo, na tumewabaini wafanyabiashara wawili, Unified Trading Corporation Tanzania Limited pamoja na Zongfu International. Hawa ni wafanyabiashara wa China ambao tunao hapa, na huyu Zongfu anacho kiwanda huku Mkuranga, na hii sio mara ya kwanza kuadhibiwa kwa watu hao, na kwa sasa hivi tunadhani tutachukua hatua nyingine tofauti, kwa sababu wamekuwa wakiadhibiwa mara kwa mara na ofisi yetu. Tunaweza kuchukua hatua ya kuwapeleka mahakamani, kwa sababu inaonekana sasa ni mazoea. Na pia katika kituo hiki nyie ni mashahidi, kuna viatu ambavyo viko kwenye maboksi yale pale. Maboksi yale tumehesabu kama yako 10. Boksi moja linaweza likawa lina thamani kati ya 136,000 mpaka 144,000, lakini risiti iliyoandikwa ni ya boksi moja tu kati ya maboksi 10 yaliyoko pale. Kwa hiyo hii inathibitisha bado kuna tabia ya udanganyifu ya watu kuchukua risiti moja kwa ajili ya kusafirishia mzigo, na wote hawa tutawaadhibu kwa mujibu wa sheria, na kwa sababu wengine wamekuwa wameshaadhibiwa mara kadhaa ofisini kwetu, tunadhani sasa Tutawapeleka kwenye mahakamani kwa ajili ya kuadhibiwa na mahakama, badala ya labda inawezekana adhabu tunazowapa wanaona kama wamezizoea. Kwa wafanyabiashara wote wa sekta tofauti tofauti kuhakikisha wanafata utaratibu uliopo, kuhakikisha sheria zinafatwa. Kila anayenunua apewe risiti na anayeuza atoe risiti. Anayenunua adai risiti, anayeuza atoe risiti.
TRA, pamoja tunajenga taifa letu.